The Rock ameshakichafua sana Mamelodi Sundowns akiwa na mashindano mbalimbali, ma Champions League huko anaishi muda mrefu mno, kwa tayari ana hiyo exposure, ana experience. The Rock msimu uliopita alipelekwa kwa mkopo kwenye klabu ya Israel, kwa tayari huyu mtu ni matured vya kutosha, na huku alikwenda amefanya balaa kubwa kweli kweli. Tumemchukua huyu defender ambaye tunaamini atakuwa msaada mkubwa sana kwenye upande wa timu yetu kwenye eneo la ulinzi. Ya taarifa rasmi kuhusiana na mlinzi wetu wakati ukuta wa Yeriko, Che Malone Fondoh, ni kwamba tumefanya biashara, tumemuuza kunako klabu ya USM Alger na tumekunja mpunga mrefu tu baada ya USM Alger kuridhika na kiwango chake na ubora wake, wakaleta ofa na sisi tukaidiscuss ile ofa, tukaona ni biashara nzuri. Mchezaji anakuja anaondoka, mchezaji unanunua unauza, ndio biashara ya mpira duniani kote. Na yalikuwa ni mapendekezo vile vile ya Mwalimu Fadlu kuona namna gani tunam offload, tunamtoa Che Malone kwa sababu ya kutaka kuimarisha zaidi eneo lake la ulinzi. Ameleta mapendekezo hayo na bahati nzuri tukapata ofa. Kwa hiyo ukawa ni muda sahihi na mzuri wa kumuuza akiwa bado ana mkataba wa mwaka mmoja na Simba Sports Club.
Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally akizungumza kuhusiana na vitasa wao wawili, wa kwanza yule ambaye amempiga bei Che Malone Fondoh, nyota ambaye alikuwepo katika msimu uliopita, lakini pia akagusa kuhusiana na
Ya Fadlu Davids kumleta katika klabu ya Simba, na maana ni msaada mkubwa sana kwa klabu ya Simba. Pengine wewe kwako unamtazama vipi na takwimu zake hizo hizo ambazo alizokuwa nazo? Namba si za kutisha sana, lakini pengine anaweza akaja akadapti mazingira, fugari likawaka, tukaja kushtukia Simba hiyo Champions League ndo hii hapa Tanzania.
Tuombe Mungu kwenye masuala ya ndoa ya Champions League.
Changamka wewe, changamka.
Tulia.
Mbona unazungumza kama hutaki Simba ubaya ubwela?
Kwa issue ya Champions League na ubingwa ni jambo la kusubiri, lakini ni mchezaji ambaye anakwenda kuongeza ubora kwenye kikosi cha Simba. Na mara ya kwanza hapa tulikuwa tunazungumza kuhusu numbers ambazo amezitengeneza. Rushine De Reuck ni mchezaji ambaye amecheza michezo 125 kwenye michezo ya ligi kuu ya pale South Africa akiwa na Maritzburg pamoja pia na Mamelodi Sundowns. Hiyo ni michezo ambayo amecheza kwenye ligi kuu ya South Africa peke yake. Michezo 16 ya CAF Champions League, zeni na michezo 8 ya 8 Cup, lakini pia kuna michezo ya kombe la South Africa inatambulika kama South African Cup, michezo 7. Amecheza michezo 6 ya kufuzu kwa World Cup kutokea upande wa Afrika, amecheza michezo 6, lakini pia amecheza michezo ya COSAFA Cup, amecheza michezo 6. Israel ambako alienda kwa mkopo amecheza michezo 4, wakati amecheza mchezo mmoja wa South African League Cup amecheza mchezo mmoja. Kwa ujumla mpaka kufikia msimu wa 2024-2025 alikuwa amecheza michezo 172. Katika michezo 172 amehusika kwenye mabao 3, kwa maana amefunga mabao 2, amefunga mabao 3. Na ni mchezaji ambaye kwenye hiyo michezo 172 timu yake imeruhusu mabao 105. Kwenye timu ambayo alikuwa anachezea yeye wameruhusu mabao 105. Ana clean sheet 80, kadi za njano ni kadi 26, red card ni kadi nyekundu, ana kadi nyekundu moja. Amecheza zaidi ya dakika 13,590. Hizo ndio takwimu za Rushine De Reuck. Kwa hiyo ukija ukiangalia takwimu ambazo yuko nazo sio takwimu mbaya, ni takwimu ambazo zinakuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye ana experience, miaka 29, anakuja kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara, tunazungumza miaka 29 ndio peak time ya mchezaji, kwa maana kwamba hapa anakuwa ameshakomaa na ana uwezo wa kuja kutoa kitu bora kwenye timu. Kwa hiyo Simba amesajili mchezaji ambaye ana vitu vingi sana kwenye mwili wake, kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye ana experience, lakini pia ni mchezaji ambaye ana sifa ya uongozi. Ukiangalia the way ambavyo anacheza, ni mchezaji ambaye ni ana command eneo lote la ulinzi, kwa maana kwamba yeye ndiye huwa anakuwa boss kwenye eneo lile la ulinzi, kwa maana kwamba kuwafanya walinzi wenzake wajue kuwaamrisha walinzi wenzake wasifanye makosa, lakini pia kuweza kuwaamrisha washambuliaji wafuate kile ambacho yeye anakitaka kwenye eneo lake la ulinzi. Kitu kingine ambacho yuko nacho ni zile attributes za kiulinzi. Ni miongoni mwa mabeki ambao wana sifa mama za kiulinzi. Unajua kwenye miaka hivi karibuni tumeanza kuzalisha mabeki ambao wanakwenda kufanya majukumu ya pili kabla ya kutimiza majukumu yao ya kwanza, kwa maana kwamba kumekuwa tuna watu ambao ni ball playing defender, ni beki ambaye ni bora sana kwenye kupiga pasi, lakini inapokuja kwenye 1v1 sio bora, inapokuja kwenye kugombea mipira ya juu sio bora, lakini kwa kuwa unataka timu icheze kuanzia chini, ni bora sana kwenye kupiga pasi kuanzia chini.
Lakini kwa Rushine De Reuck ni miongoni mwa walinzi ambaye ana sifa za kiulinzi, kwa maana ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kugombea mipira ya juu kutokana na kimo ambacho yuko nacho.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye Ira Duels ni miongoni mwa wachezaji ambao ana uwezo wa kushinda mipira ya juu, ana uwezo wa kushinda mipira ya chini. Ni mchezaji ambaye ni bora sana kwenye kufanya sliding tackle, mchezaji ambaye ni bora kwenye kufanya blocking, bora kwenye kufanya interception, lakini bora kwenye kufanya clearance kutokana na uelewa wake mpana kwenye mpira. Anajua asimame wapi kwa wakati gani. Na nilikuwa naangalia takwimu zake hapa, nazungumza kwenye hii michezo mitano ambayo alikuwa michezo minne ambayo amecheza pale Israel, amegombea mipira ya juu 25. Katika mipira ya juu 25 ambayo amegombea, mipira 20 ameweza kwenda kuiwin. Kwa hiyo unaweza kuona pia ni namna gani ambavyo amekuwa deadly kwenye eneo lake la kugombea hiyo mipira ya juu. Lakini kitu kingine ambacho ni bora, Simba Sports Club chini ya Fadlu Davids ni timu ambayo zinahubiri kuanza kufanya build up kuanzia chini. Na Mamelodi Sundowns ili ucheze, aka ya Mamelodi Sundowns ni the Brazilian.
Ndio.
The Brazilian maana yake wanataka samba, timu icheze kuanzia chini. Na moja ya sifa ya beki ili ucheze Mamelodi lazima uwe na uwezo wa kucheza kuanzia chini. Fadlu Davids ametuonyesha walinzi wake wanatakiwa kufanya nini. Ni walinzi ambao wanatakiwa kuanza kucheza chini. Bahati mbaya mtu kama Chamou Karaboue sio mzuri sana mguuni. Kwa hiyo Rushine De Reuck anaingia kwenye hilo eneo kwa ajili ya kuifanya timu ianze kufanya build up kuanzia chini. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi naamini kama majeraha yatakuwa mbali, naamini anaweza kuwa na msaada mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba na kwenda kuimarisha safu ya ulinzi ya Simba.
Huu ni wakati wa kwenda kuchezesha draw yetu ya kwanza kwa watu 35, kila mmoja aweze kabisa. Moja ya neno ambalo lilizungumza ni wasiwasi wako kutokana na majeraha, lakini pia kuwa nje kwa muda mrefu. Leo una lipi la kuzungumza kuhusiana na usajili wa kwanza kwa klabu ya Simba?
Kwanza niwapongeze kwa kupata mchezaji ambaye walikuwa wanamhitaji, na pili wameenda kufanya maboresho ya kucheza kwenye position ambayo mtu alikuwa anahitajika kwa asilimia kubwa sana. Kitu pekee ambacho alikuwa anakihitaji Simba ni kupata defender ambaye anaweza kuwa kiongozi kwenye kikosi chao, na wameweza kwenda kumpata Rushine De Reuck, mchezaji ambaye takribani kwa miaka 5 amefanikiwa kucheza michezo 170 plus. Michezo 170 plus hapo ukija kugawanya ndani ya misimu mitano hukosi michezo 28 mpaka 30 hapo kwa kila msimu. Licha kuwa na changamoto za majeraha, lakini ni mlinzi kiongozi ambaye timu yoyote inaweza kuwa inamhitaji mlinzi wa design yake, positioning yake ipo vizuri kwenye kujilinda, jinsi ambavyo ana win zile tackling, ubora wake kwenye mipira ya juu, na ni moja ya mtu ambaye unaweza ukawa unamhitaji. Tukumbuke kwamba timu zetu za Tanzania zimekuwa zina kasumba ya kuruhusu magoli mengi sana ya set pieces. Huyu ni mmoja wa walinzi ambaye anajua jinsi gani ya kucheza zile aerial balls. Kwa hiyo unadhani kwamba Simba wanaweza wakawa wamekata kiu yao kwa kumpata mlinzi huyu ili mradi awasaidie kwenye michezo mingi ya ligi kuu ya Tanzania bara. Kitu kingine ambacho anaenda kuongeza ni experience yake, kwa sababu kuitumikia timu ya taifa ya South Africa sio kitu chepesi, kwa sababu tunafahamu jinsi gani ambavyo South Africa imebarikiwa kuwa na wachezaji ambao wana vipaji, mpaka wanakuja kupata nafasi ya kuweza kucheza kwenye timu yao ni kitu ambacho kinaonyesha dhahiri shahiri kwamba wewe ni mlinzi ambaye una ubora mkubwa na una kitu ambacho ulikuwa unakionyesha kwenye michezo ambayo ulikuwa unapata nafasi.
Ndio.
Kitu pekee ambacho kilikuwa kinakwamisha, yani kinataka kusitisha career ya Rushine De Reuck ni majeraha ambayo alikuwa anayapata mara kwa mara, lakini majeraha sometimes yanatokana na eneo ambalo unacheza. Unajua kuna nyakati majeraha sio ni kitu ambacho kinaweza kikawa kwenye kila taifa ambalo unaenda. Utakuwa na kumbukumbu nzuri kabisa. Rafael van der Vaart kipindi anacheza ligi ya Ujerumani alikuwa hapatagi majeraha kabisa, lakini alivyokuja katika hali ya hewa ya Uingereza ikawa kila siku ni mtu ambaye anashinda vitandani. Hata Eden Hazard Uingereza hakupata majeraha kabisa.
Kwa hali hiyo sasa, Nira, unadhani Tanzania anaweza kuja kuwaka pale Unyamani?
Yes, ana uwezo wa kuja kuwaka kwa sababu majeraha ni kitu ambacho hatukigarantii. Sasa hivi yupo kwenye utimamu wake. Kitu pekee ambacho wanasimba wanapaswa kwenda kukiomba ni asiingie tena katika rundo la majeraha, kwa sababu inaweza ikaenda kumkata yeye kama mchezaji na wanaweza kwenda kupata anguko kutoka kwenye eneo la defense. Lakini mimi naamini ujio wa Rushine De Reuck unaenda kuongeza kitu kikubwa sana ndani ya squad ya Simba Sports Club, kwa sababu walikuwa wanamhitaji mlinzi ambaye anaweza kwenda kuongeza kitu kwenye eneo la defense. Kitu pekee ambacho anakikosa Rushine De Reuck kwenye miguu yake ni uwezo mkubwa wa kupiga pasi za masafa marefu. Unajua unapokuwa mlinzi wakati kuna muda mnapofanywa pressing lazima uwe na ubora mkubwa sana wa kupiga pasi za masafa marefu ili mradi kuiondoa timu kwenye pressure. Kwa hiyo mimi nadhani hichi ni kitu ambacho ana uwezo wa kukiboresha, na jinsi ambavyo Fadlu Davids anahitaji timu yake icheze kwenye build up from the back, atamhitaji zaidi mchezaji kama Rushine De Reuck ambaye ana urafiki zaidi na mpira mguuni, composure kwenye kupiga pasi, ubora wake mkubwa sana kwenye build up ya timu, jinsi ambavyo anaweza kunusa harufu ya hatari, ubora wake kwenye kufanya clearance. Unajua mpaka unaenda kuhitajika na timu kutoka Israeli on loan, Ujue sio jambo dogo, tunakuwa tunafahamu ubora mkubwa sana aliokuwa nao. Tunajionea kuna wachezaji wengi sana Afrika hapa, lakini hawajawahi kupata nafasi ya kwenda kuitwa hata huko Israeli kwenda kwa mkopo. Kwa hiyo lakini yeye akapata nafasi ya kwenda kucheza kwa mkopo ili mradi aweze kurejesha ule utimamu wake, na naamini mchezaji yoyote yule ambaye anajitambua na anajua kitu gani anachokitafuta, akipata nafasi ya kwenda sehemu kwa mkopo, kama alikuwa na ubora mkubwa siku za nyuma, anahitaji kwenda kuprove ili mradi arudishe ule ubora wake aliokuwa nao siku za nyuma, kwa sababu miaka 29 kwa mchezaji yoyote hapa bado kuna gap la miaka zaidi ya 4 kwake kuweza kucheza mpira wa miguu na kuweza kuperform kwenye kiwango bora kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo mimi naamini Simba Sports Club kwenye usajili huu sina shaka nao, wameenda kuleta mtu ambaye ana experience ya kucheza michezo ya kimataifa, ana experience pia ya kucheza michezo ya ligi na anaweza kwenda kuongeza kitu kikubwa sana kwenye eneo la ulinzi la Simba Sports Club. Kwa hiyo sasa hivi ndani ya Simba Sports Club ukimuondoa mtu kama Musa Pimpin Kamara kwenye eneo la goalkeeping, kwenye ukuta wao kutakuwa kuna Shomari Kapombe pamoja na Rushine De Reuck ambaye wana experience ya michezo ya kimataifa.
Ndio.
Hawa wanaweza kutumika kama viongozi ambao wataiongoza safu ya ulinzi ya Simba Sports Club.
Sawa, Nira Juma anazungumza namna hiyo kuhusiana na beki mpya wa klabu ya Simba, namna gani ambavyo ametua, lakini pia mambo jinsi yalivyo na kile ambacho anaweza kwenda kukisaidia. Lakini moja ya kauli ambayo Ahmed Ally amezungumza ni kuhusiana na kumuuza kwa Che Malone Fondoh. Mimi nakumbuka ilitokea hii kwa Rally Bwalya pia, alisema kwamba wamemuuza, lakini baadaye mambo kama yakabadilika hivi. Kuna mtu ana taarifa rasmi ni kweli ameuzwa ama ndo kama kawaida baadaye unakuta mara ilikuwa hivi? Alisaini miaka 3 kweli?
Nilikuwa napitia hapa baadhi ya details. Gazeti la Mwanasport lilikuwa lina report kwa maana kwamba mwezi wa pili alisign contract ya miaka miwili. Kwa maana 2025 ni taarifa ambayo ya Mwanasport ya 2000, ni taarifa ya mwezi wa pili 2025.
Mwezi wa pili mwaka gani? Mwezi wa pili mwaka gani?
Kwa hiyo alisign contract ya miaka miwili, kwa maana mkataba wake utakuwa uende kuisha 2027.
Ya miaka mingapi?
Kwa hiyo kama ni taarifa ya Mwanasport ilikuwa ni ya uhakika, maana yake Simba wamefanya biashara ya kumuuza Che Fondoh Malone.
Lakini kwa nini kunakuwa na haya mambo? Ni kwa sababu ya ule usiri wa mikataba yenyewe. Unakuta tunaambiwa mchezaji ameuzwa, lakini baadaye unasikia hakuuzwa, alikuwa mkataba amemaliza. Maneno yanaibuka mengi sana, na sijui nini kinaweza kufanyika kuhakikisha kwamba mambo kama haya yanapotea.
Nadhani kuna changamoto kubwa sana kwenye soka letu, hususan kwenye masuala yanayohusu mikataba pamoja na masuala ambayo yanahusu fedha. Leo hii mimi nikitaka kujua mshahara anaolipwa Lionel Messi pale Inter Miami, naingia kwenye simu yangu na Google na ananiletea. Lakini kwa Tanzania kwenye masuala ya kimishahara, masuala ya kimkataba, tunafanya kama biashara haramu, kitu ambacho sio sawa. Baadaye tunaanza kulalamika kwa maana kwamba mchezaji wangu mimi amerubuniwa wakati akiwa na mkataba, wakati mchezaji anapokwenda kusign mkataba ueleweki, kwa maana kwamba amesign mkataba miaka mingapi. Lakini kama kungekuwa kuna uwazi bana, mchezaji fulani amesign contract ya miaka 3. Kwa hiyo mimi nikipata taarifa kama mchezaji fulani amesign contract ya miaka 3, najua kabisa kwa maana kwamba sitakiwi kwenda kumapproach akiwa na mkataba wa miaka 2 au akiwa amebakiza mwaka mmoja kwenye mkataba wake. Lakini mimi naona kwamba ni mchezaji ambaye ana perform vizuri kwenye timu ya mpinzani wangu, lakini pia sijui mkataba wake unakwenda kutamatika lini, kwa kuwa pia hata klabu yake pia haikutangaza mchezaji huyu amesign mkataba wa miaka mingapi. Kwa hiyo ninapokwenda kumapproach ndipo ambapo naonekana kwamba nimevunja sheria, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa ameweka wazi huo mkataba, huo ni mkataba wa muda gani. Hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo kwa vilabu vyetu pia vinatakiwa kuweza kuhakikisha kwamba vinaweka wazi hizi taarifa za wachezaji wamewasajili na wamewapa mikataba muda gani. Kuna watu, baadhi ya watu ambao huwa wanalipia zile app, sijui kuna Simba app, kuna Yanga app, au watu ambao wanatoa fedha wanahitaji pia kuweza kupata taarifa kamili za wachezaji wao, watakuwa nao kwa muda gani. Mimi naamini pia inaweza ikazuia hizi changamoto za kuanza kuona kwa maana kwamba club moja imekwenda kumrubuni mchezaji kwa wakati akiwa na mkataba. Hii issue imetokea kwenye sakata la Awesu Awesu, watu wamekwenda kumrubuni akiwa na mkataba, lakini sidhani wewe ulikuwa unajua kabla kama Awesu ana mkataba.
Wewe unadhani walikuwa hawajui? Ali nisikilize kwanza. Kuna baadhi ya vitu vingine tunataka tuvitetee hivi vilabu. Awesu anaenda kujiunga na KMC, anaongeza kandarasi ya misimu miwili, ilikuwa ni wazi, ipo open kabisa.
In short, mimi sikuisikia binafsi kama Che Fondoh Malone alikuwa na mkataba
Akacheza msimu mmoja kwa sababu kutaka kufuatilia. Akacheza, umesikia? Sasa hii ya Che Fondoh ndio issue ambayo kila mmoja anabaki kuwa, kwa sababu hata mwenyewe nilivyofuatilia amekuja 2023 huyu. Ina maana 2025 Juni mkataba wake unaisha.
mkubwa. Yani in short nila hivi vilabu vyetu kuweka wazi kwenye mikataba ya wachezaji ni ngumu.
Ali, yani ukitaka kuwasema KMC kwenye hilo mimi nitakukatalia kwa sababu KMC wanamuextend Awesu mkataba.
Na kuna muda kuna muda sio vilabu.
Walitangaza mpaka kwenye peji yao ya KMC ujue kwamba tumemuongeza mkataba wa miaka 2 Awesu Ali Awesu. Akacheza msimu mmoja akawa yupo kwenye fomu ya hatari, anahitaji kuondoka. Walichokang'ang'ania wao pasipo kusoma vile vifungu, wakafanya kile kitu alichokifanyaga Faisali, weka milioni 100 afu wewe uondoke kama free agent. Lakini si kana kwamba Awesu mkataba wake wa kutangazwa. KMC wachezaji wao wote walioongeza mkataba, tena kipindi ambacho wanaongeza Awesu Ali Awesu mkataba, walimuongeza na kapteni wao. Kwa hiyo yani kuhusu KMC hilo mtawaonea tu. KMC walitangaza kwenye peji yao. Yani sawa sawa leo hii uje kuniambia eti Dodoma hawajatangaza kwamba wameongeza mkataba yule kiungo wao waliotoka Azam. Akati kwenye peji yao tokea juzi wanatangaza mchezaji fulani tumeongeza mkataba. Ili la Awesu litoeni hapa. Ili la Awesu hili walifanya makusudi kwa sababu wao ni magiant.
Du, sawa. E bana, dakika zimebakia 8 kabla ya kufika majira ya saa 12 dakika 55 na twende kwenye draw yetu ya pili katika siku ya hii leo. Kuna shilingi 150,000 kwa watu 35 ikiwemo wewe ambao unatusikiliza hivi. Mimi nimeshtuka sana. Nilikuwa naangalia zile picha ambazo zinaonyesha Simba wakielekea kwenye pre-season yao kule Misri, na nikaangalia pia zile picha ambazo tayari wamefika pale Misri. Si nimeona picha na Leonel Ateba Mbida.
Mbida, yes, yeah.
Nimeshtuka.
Sasa umeshtuka nini? Bado yupo.
Hamna, nimeshtuka tu.
Si mchezaji wao?
Hakuna mtu aliyeshtuka katika hili kweli. Nasikia kwamba Mbida.
Kama
Amna, unajua kuna baadhi ya vitu ambavyo huwa vinabadilikia pia kwenye pre-season. Kuna baadhi ya wachezaji ambao mwalimu anaweza akawa na plani kwa maana kwamba msimu uliopita wakifanya vizuri, anataka kuja kuwapa nafasi kwenye msimu unaokuja. Sehemu ambayo anakwenda kuangalizia ni kwenye eneo la pre-season. Kwa hiyo asiporidhishwa naye kwenye pre-season, huenda mwalimu akaachana naye. Na tumeshuhudia pia baadhi ya wachezaji ambao ishaenda kwenye pre-season, alafu wakaja wakaachwa kwa sababu tu hawajamuimpress mwalimu. Kila mtu anakumbuka issue ya Fred Kouablan pia. Alisajiliwa na klabu ya Simba, msimu wake watu walikuwa wamegawanyika, baadhi ya watu wanasema Fred Kouablan abaki, wengine walikuwa wanasema Kouablan aondoke, lakini alipoenda kwenye pre-season watu wakaona kwamba hatakuwa na msaada kwenye kikosi cha Simba, ikabidi aondoke naye. Lakini pia mwalimu tayari alikuwa na Dese Mukwala, mara baada ya kumwacha Kouablan bado aliona kwamba kuna uhitaji wa striker mwingine, ndipo ambapo ikafanyika harakati za kwenda kumsajili mtu kama Leonel Ateba Mbida. Kwa hiyo kwenye eneo jingine kwangu mimi binafsi kuondoka na Leonel Ateba Mbida sio jambo baya kwa klabu ya Simba. Kwa hiyo wanahitaji kuweza kumpa muda, kwa maana kwamba season ya kwanza kufanya vizuri vipi ambacho nini ambacho anaweza kuja kukitoa kwenye season yake ya pili. Lakini pia tulikuwa tunazungumza alipokuja yule kocha wa viungo wa Dodoma Jiji, unasema wakati anakuja baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba wa Dodoma Jiji walisema kuna baadhi ya wachezaji wanatakiwa waondoke kwenye timu, na miongoni mwao alikuwa ni Paul Peter pamoja na Idi Kipagwile.
Ndio.
Lakini mwalimu Mecky Maxime akasema natakiwa niende nao kwenye pre-season nikawaone mwenyewe, alafu then nitakuja kutoa taarifa yangu, kwa maana kwamba waendelee au waondoke. Lakini walipoenda kwenye pre-season walifanya vizuri. Mwalimu akasema hawa natakiwa niweze kubaki nao. Lakini pia alipokuja kwenye ligi ndio wachezaji ambao walikuwa ni top performer wa kikosi cha Dodoma Jiji, kwa maana kwamba mmoja alikuwa ni top scorer wa klabu, wa pili akawa ni second top scorer wa klabu, kwa maana Idi Bahati Kipagwile alikuwa ni second top scorer, wakati Paul Peter alikuwa ndio top scorer wa kikosi cha Dodoma Jiji. Kwa hiyo kwa Simba pia kwenda na Leonel Ateba huenda akafanya vizuri kwenye pre-season na akarudi akiwa bora zaidi kuliko ambavyo alikuwa kwenye msimu wake wa kwanza.
Tunapasiana, tunampa yule, yule anampa yule, yani kampa, kampa tena. 89.7 Bongo FM Muheza, raha zilipokita kambi.
Kabumbu, kipute, mbungi, kokote ulimwenguni tunagusa michezo mbalimbali, uchambuzi, majibu na maswali kwenye eneo hili Sports Venue.
Wanatoka mtu kazi mtu wa kazi.
Kwa kipupwe cha Ziwa Victoria, kipupwe cha Ziwa Victoria, ugumu wa miamba na utamu wa sato. Kelele nyingi kwa 90.0 Bongo FM Mwanza.
Wakati kiwanda cha michezo kinazalisha madini,
Mchezo huu wa leo umenikumbusha Yuda.
usicheze mbali.
Ubingwa hata kaa upate.
Tumekupa kandarasi ya kutusikiliza.
Simuogopi Mwakinyo, namtaka leo kesho.
Sisi ni Sports Venue mpaka baadaye.
Tunapasiana, tunampa yule, yule anampa yule, yani kampa, kampa tena.
Bana sawa. Bado tupo na dakika zimebakia 3, daktari wa timu eh?
Muhimu sana na leo tuko vizuri kusema kweli. Leo tuko vizuri. Kama siku Isa aliyekuamsha leo, mwambie kuamshe tena na kesho.
Sawa, nitamwambia.
Sawa.
Ni Halima Mkacha.
Tunakukumbusha tu
Ni Halima Mkacha.
Tunakukumbusha tu namna ambavyo na wewe unaweza ukashiriki na sisi hapa kwa kuingia katika draw ile ya saa 1 kasoro dakika 5, almost 3 minutes kutoka hivi sasa, ambazo nakwenda kumtangaza mshindi. Nenda kalipe bill kwenye menyu yako malipo, taratibu ni ule ule. Kiombo namba ya kampuni ni 553111, kumbukumbu namba ni 333, maneno bongo, kiasi shilingi 1000. Cheza mara nyingi kadri unavyoweza ili mambo yaweze kuwa mazuri, au sio Isa? Ehe, ndio.
Kwa Khalid Aucho?
Bwana, baada ya kuagana rasmi sasa na klabu ya Yanga, Khalid Aucho anatajwa kujiunga na klabu ya Singida Black Stars ya mkoani Singida. Maelezo sijui dau sio ni vitu gani, ni siri ya kwao wao wenyewe. Nicholas Ngiluile, pengine kwa usajili huu kama